Nikawa nawaza watapona hawa majeruhi. Wazo la kwanza, wakifa. Maana mimi kama mnafuatilia injili yangu, mtoto akifa huwa tunalia kwa sababu wapendwa wamepoteza mtoto na taifa limepoteza nguvu kazi, lakini ule upande wa pili kwamba sasa yuko maeneo gani ya hatari huwa hatumii, maana tunajua mbingu zilishatangaza, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Kwa wakati zile imani kienda kuhangaika kwamba oh, kuna dhambi za asili lazima tuwabatize, ni mtazamo wa imani zao, lakini kimsingi unapombatiza umemlowanisha maji ya bure. Yaani dhambi inahesabiwa pale akili zinapoanza kujua mema na mabaya. Sasa huyu aliyesema kwamba waacheni watoto waje kwangu msiwazuie, ndio mwenye watu na ndio mwenye hukumu ya mwisho. Anasema waacheni watoto hawa, ni mali yangu mimi, shauri yenu. Sasa kwa sababu lengo ilikuwa sio kumwangamiza Musa wala mke wake, lengo ampate amuokoe. Hey! Wapungie mkono hao jamaa, wapungie mkono hao jamaa. Musa hauko peke yako mwanangu. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa Juvenal. Ilikuwa mwaka jana, mwaka huu. Mheshimiwa akapoteza mke. Sasa askofu wangu mimi mkuu alisema nimepata majaribu makubwa sana. Anasema jaribu la kufiwa na mke halijawahi kunipata. Askofu wangu mkuu Moses Kulola aliyefariki. Anasema nimepata majaribu mengi ya kuteswa kwa mapigo mbalimbali kwenye Injili. Baba yetu yule amezikwa akiwa na chuma humu pajani kwa sababu ya teke, alipigwa teke. Yuko kwenye maombi makali pale, yuko kwenye swaumu, yuko gerezani pale. Alipotoka nje yule askari akamshuta teke moja, yuko kwenye maombi makali akadondoka, nyonga hizi zikaachana. Kwa mpaka anakufa na chuma mle. Na maana ukiangalia hata zile vinasema Yesu nikifika mbinguni nitamwambia nilipe haki yako, nimeteswa mateso makubwa kwa ajili yako, nilipe. Alafu nakwambia nina nyumba ya dhahabu mbinguni. Nasema nimejaribu majaribu mengi lakini kufiwa na mke sijajua. Sasa kuna mtu alikuwa mchungaji mmoja amefiwa na mke anasema hii ziara hatuwezi kwenda wote, si Zambia, rudi wewe ukamtie moyo huyo aliyefiwa na mke, huyo mchungaji. Kwa sababu majaribu, najaribu kuhisi kufiwa na mke ni jaribu kubwa. Ambaye katibu wangu, rudi ukamtie moyo. Sasa Musa, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Kama asingefiwa na mke asingeokoka. Kile kilichofanyika kwako kilitangulia kwa huyu baba hapa. Utashangaa sasa hivi anavyopenda Mungu, na nilikupenda na nitakupenda zaidi. Ninapofika pale Nyakitonto nasema jamani, tulieni tulieni, mchungaji wangu amefika. Mchungaji wangu huyu hapa, mchungaji wangu. Hakuna kulemba kwamba hawa jamaa tili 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 watanifa, jamaa nanyosha wako pale pale. Na ndiyo salama yako Musa. Wokovu usiweke mfukoni kwamba ya mimi nimeokoka. Kwa nini ukishataja taja vile inakupa wewe break kwenye shughuli zako pale? Na ninaomba wale waliomwandikia Jumamosi wambadilishie Jumamosi, wamlete Ijumaa au Jumatano. Unaona? Mchungaji anajua kubalance mambo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tumalize, si ndio jamani? Mungu ana njia, anawaza huyu Musa tampataje? Yaani Mungu ana tabia, anaweza kukuumiza, ila mpango wake sio kukuumiza, mpango wake akupate wewe. Sasa wewe kwake una thamani kuliko mtoto. Kwa nini una thamani kuliko mtoto? Mtoto hana kesi naye, yule mtoto tayari yuko naye tayari. Yaani hana kesi naye Mungu. Ila hawa wana kesi. Kama wangechomoka pale, ili unashangaa. Yaani kama tungempigia, nimefika jana tukaambiwa yule kijana amefariki, si Roba, si Robi.
Robi.
Anaitwa Robi.
Robi.
Nasikia ini si ini. Nimefika sehemu nikafeli. Piga maji ya kutosha. Ile akali kali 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 kali.
Na siku nikakuta pale wananitafuta sasa, bahati mbaya kesho wanasafiri. Walikuwa wanataka muombee, wanasema ini limebloko, wanasema ulimwombea mtu ana homa ya ini akapona, wanataka muombee tena, wamekuta haupo. Ni sawa kabisa, lakini ni vizuri tumtafute Bwana kabla ya hatari. Na napenda hata wale walevi na wazinzi ambao wanasema jamani wokovu upo, kuliko wale ambao wanasema wokovu kitu gani wewe, hakuna chochote hapa, ni uongo tu, wezi wakubwa. Siku hata ukiwa kwenye mhenyo, yaani yale maombi hata Mungu kuyapokea una kibarua kikubwa. Bora wale ambao wanasema jamani wokovu upo, vitushinde wenyewe tu. Lakini wale ambao husukumia mbali, wanasukumia neema mbali, huwa ni gharama. Tusimame. Tusimame. Nataka utafakari kwa dakika chache. Nataka utafakari kwa dakika chache senta ya moyo wako. Moyo wako kama senta, ni kitu gani kinachoingia? Senta yako je, inafanana na senta ya yule mpumbavu aliyesema hakuna Mungu, hakuna Mungu? Moyoni mwako, senta ya moyo wako, moyo kama senta yako, umeweka nini? Umeweka chuki zisizoisha. Na kwa bahati mbaya hakuna uwezaye kuchunguza moyo. Anasema mpaka mwenye moyo mwenyewe aseme senta yangu imevurugwa, senta yangu imeharibika. Linda sana moyo, kwa maana ndiko zitokapo chemichemi. Chemichemi kama ndiko zitokapo, kikiingia kitu kama mtu kwenye chemichemi ya maji, mwanzo wa chemichemi, mwanzo chanzo cha maji, mto Malagarasi, ukaingiza mtu ukakoroga, ama likaingia ling'ombe likavuruga vuruga, yale maji yanatoka kwenye chanzo machafu, huwezi mtukana. Sasa funika macho yako uanze kuhoji moyo wako. Funua moyo wako kwa baba yako aliyeumba, uanze kuona. Nataka nikushauri mwanangu, mama Sala, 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 mwanangu mama P, mwanangu Mrs. Biso, mwanangu Biso, mwanangu Oliveta, mwanangu Esther May. Ingia kila mmoja kwenye moyo dakika chache hizi. Moyo wako unakushuhudiaje? Je, bado uko kwenye refu ya wahubiri kama mimi, lakini moyo wako bado umejaza nini? Umejaza matambara tambara gani? Umejaza matupe gani? Senta. Mbingu zingetamani hiyo senta, kinachoingia kisicho cha mahali pake kipite. Wale wasafiri mtakubaliana na mimi, mtanikubalia. Kuna mizigo, nyie mnaosafiri kila jinsi ya mizigo, kuna eneo buti fulani ukipeleka aina ya mzigo wanakuambia hapana, huu mzigo tunauacha. Kuna magari mengine ndugu zangu, wale wanaosafiri, ukiingia na dumu la mawese wanakuambia mawese kwenye hili gari hayaruhusiwi kuingia. Nilikuwa natoka Mwanza mwezi wa 5 ule wa 4, nimefungasha samaki wangu wa Risasi. Nikitaka kupita na kaboksi ya samaki, wakaniambia mheshimiwa, samaki hawawezi kuingia kwenye gari, weke juu ya keria, haiwezekani mheshimiwa. Umevaa vizuri sawa, umeshevu vizuri sawa, lakini bado naambiwa samaki hawataki kuingia huko ndani. Kwa nini wewe moyo wako ambao ni senta isiwe ni senta ya rehema?